Msininyanyase jamani, msininyanyase kabisa, yani msininyanyase. Hela sitobadilisheni roho.
Nimekwambia tu naomba uwe na adabu.
Kisa rais ametoa hela ya marehemu la milioni 5 za mjane, ndio mnataka muungane na mke wako, mninyanyase, mnirushe, mnajifanya hamnijui mimi, mnamuweka mwanamke mwingine, mnamsimika eti aseme mchumba Brai.
Nimekuomba
Mchumba Brai alikuwepo wapi? Mume wangu nilivyokuwa namhudumia mimi hapa kwa uchungu, alikuwa yuko wapi siku zote?
Kumbe maneno yote haya unaongea ni kwa ajili ya hivyo. Yaani
Hapana, hapana, nyie hamna utu jamani, hamna utu kuweni na utu jamani, msinyanyase watu kwenye hii dunia.
maneno yote haya unaongea ni
Hii dunia tunapita. Brai mwenyewe ameshakufa, ingawapo Brai angeamka hapo akaongea, hata dakika singeongea kitu.
Nakuuliza, kumbe maneno yote haya unaongea ndo ujinga, ndo maneno.
Kwa nini mnigeuke? Kwa nini mjifanye kama hamnijui kwenye msiba? Kila mtu anapita huku pembeni, anapita huku pembeni. Niko pale msibani, wifi, watu wanashinda kunishika na niuliza tu kama wewe huna ndugu.
Wewe unataka ufuatwe uanze kupigiwa magoti na nani hapa? Kuna mtu anakujua kwenye
Sio mnipigie magoti, hiyo sio kauli. Mimi nimefiwa kama watu wengine wanavyofiwa.
kuna mtu anakujua kwenye
Yule ni mume wangu. Mnanijua sana tu, msijifanye mimi ndo hamnijui.
Wewe unajulikana kama nani?
Najulikana kama mke wa Brai, kwa mama yake pia hanijui.
Umeolewa wapi?
Sawa, tutajua basi, sheria itafuta mkondo wake. Mimi nilikuwa namuomba Mama Samia. Mama ni mama kusaidia wanawake. Anisaidie mimi kama mwanamke mwenzake. Haki yangu tu itendeke. Yule ni mume wangu. Ndio. Na hata hizo hela hata kama ningepata, sio kwamba ningekula mimi, kwa sababu ana mama yake pale ni mzee, lazima pia tu ningemwangalia. Naomba serikali tu ichukue mkondo wake, maana mume wangu nimehangaika naye sana. Hakuna asiyemjua Brian na mimi. Watu wengi wananifahamu. Sawa, na nina ngeu zake nyingi sana. Yule ni mume wangu. Naomba tu serikali ichukue mkondo wake.